Na mtazamaji, waziri wa michezo Ababu Namwamba hii leo amekuwa na kibarua kigumu sana katika kuwatosheleza wabunge kupitia majibu yake ya jinsi mambo kadhaa yamekuwa yakifanyika kwenye wizara yake. Na kwenye kikao cha bunge mchana wa leo, Ababu alijipata pabaya, huku walioendeleza maswali moto moto dhidi yake wakiwa ni wabunge wanaowakilisha upande wa serikali anaohudumia. Hili sasa likizua maswali ya iwapo kuna tofauti inayoendelea kimya kimya miongoni mwa Wanakenya Kwanza.
Let me, Mr. Speaker, from the outset, make it absolutely succinctly and unambiguously clear that I subject myself to the authority and oversight of this House.
Alipofika kuyajibu maswali tata kuhusu utendakazi wa wizara yake, waziri wa masuala ya vijana, michezo na sanaa Ababu Namwamba alipata kuwa risasi nyingi zilizoelekezwa upande wake zilitoka kwa wabunge wa Kenya Kwanza. Kuanzia kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wah, naibu spika Gladys Shollei na wabunge wengine, kuvuja kwa hema ya Kenya Kwanza kumekuwa dhahiri kwenye kikao hicho cha leo. Hili sasa likizua dhana kwamba huenda ni kulitayarisha taifa kwa uhamisho au hata kufutwa kazi kwa baadhi ya mawaziri, ila wabunge wa Kenya Kwanza wanasema kuwa hamna cha mno.
Probably we'll call it sibling rivalries, which is very basic in an organization setup. For Kenya Kwanza, the president from the onset gave us opportunity to critique and genuinely give opinions that can shape his government. I think what we are seeing in Kenya Kwanza is we are whole politicians and we're trying to reshape what we think without necessarily breaking the pot. But at the end of the day, the vision still remains what the president wants, which is the delivery of his vision, especially in the bottom-up empowerment approach.
It's part of the process. Yeah, it's part of building this nation. And whether I'm in Kenya Kwanza or I'm not, if I see something is not headed in the right direction, I just say it. I just say this one is not headed in the right direction. That does not mean that we are fighting. I'm just correcting you.
Wana Azimio nao wakisema kuna njama fiche.
That the discussion I'm seeing here is tailored towards crucifixion. Even Jesus was told he claims he's God. Jesus was told he claims he's what? I think we are leaders.
Lakini mbali na haya ya Namwamba, majuzi tu waziri wa leba Florence Bore alijipata pabaya mbele ya wabunge hao wa Kenya Kwanza. Bore alikuwa amefeli kufika mbele ya bunge kujibu maswali. Hili sasa likizua swali la iwapo ni tofauti za kimawazo ya kufanikisha utendakazi au kuna zaidi ya yanayoonekana machoni. Majuzi mawaziri Eliud Owalo wa mawasiliano na Profesa Kithure Kindiki wa masuala ya ndani walitofautiana kuhusu utendakazi wa kampuni ya kiteknolojia ya Worldcoin. Mapema mwaka huu, katibu wa masuala ya kigeni Korir Sing'oei alitofautiana vikali na waziri wa biashara na viwanda Moses Kuria kuhusu mbinu ya kutafuta suluhu ya kudumu kwenye vita vya Sudan. Rais William Ruto kwenye mkutano wake na wakuu serikalini majuma machache yaliyopita aliwalaumu baadhi ya mawaziri wake kwa kuzembea kazini na kutofahamu kinachoendelea kwenye wizara zao. Ibrahim Karanja, NTV.